Tuliona kwamba tatizo na kiini cha tatizo la nchi yetu ni katiba. Na pili, tatizo la uvurugaji wa uchaguzi katika nchi hii liko kwenye tume ya uchaguzi. Sisi kama chama tukaamua kwamba hizi ndio ajenda zetu kuu. Na ni kwa sababu tulikuwa na imani kwamba hizi ni ajenda za wananchi. Msimamo ule ulikuwa vile, ukawa vile nilivyoingia gerezani, uko vile nilivyotoka gerezani, na uko hivyo leo. Chadema na katiba hutatutenganisha. Kwa hiyo kuna kelele, oh, Mbowe amekwenda Ikulu, Mbowe amekubali katiba isiwepo. Nani amesema maneno hayo?